Sasa cheki Adhiambo.
Eh, Adhis.
Adhiambo Margaret, ule alitoka hapa juzi. Na alikuwanga girlfriend ya baba yako. Sasa vile mimi nilitoka Nairobi, kwa kina Adhiambo, kwa kina Ojwang ndo kulikuwa na radio. Sasa kila mtu alikuwa anaenda kusikia news kwa kina Ojwang. Sasa mimi kufika huko na najua msichana ya Nairobi, venye nilisema Kiswahili. Baba yako alinipenda.
Ah, mam, yani kwa kina dad pekee ndo kulikuwa na redio.
Eh, si ndio?
Redio. Mama, acha kunibamba, acha kunibamba walai.
Eh. Sasa kaanza kulenga Adhiambo. Sasa alikuwa anakujaga kwetu na kwa dirisha. Kwa dirisha kuna venye alikuwa anapiga, alafu mimi nasikia natoka nje tunaenda naye kwa usiku. Hadi hivyo ndo tulichukua. Hiyo ndo alinichukua bwana, hatuwezi amini.
Yaani hivyo ndo venye uliwin dad. Aki walai hiyo enzi mlikuwa na ufala. Aye, hiyo mlikuwa na ujinga walai.
Mayo, umeniita mjinga.
Mam, si ilikuwa story.
Unaweza ita mama yako mjinga?
Guy, mam, please usiambie dad, please.
Hey, mama yo. Ajua. Yaani siku hizi mtoto yako anaweza ita mama yake mjinga. Mimi ni mjinga?
Sikuwa serious.
Mayo, mayo, mayo.
Mam.
Mimi ni mjinga?
Mam, mam. Mam, please, please, mam.
Unaweza niita mjinga Meru na